All, after all, mamake ashakufa tayari na hakuna kitu ya maana tunaweza ongelelea.
Hapana, hapana, unipe simu. Hapana, unipe simu yangu. Hapana, unipe simu.
Plus ukishinda shika. Bro, nini?
Bro, sasa mbona unaharibu nini yangu?
Mbona nishika nini?
Niachilie.
Please.
Niachilie.
Play, please babe, please.
Niachilie.
Please.
Niachilie.
Hey, babe.
Niachilie tafadhali.
Babe, hivyo ndio unanipiga mbele ya watu hivi.
Niachilie. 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 Niachilie.
Yes, my True K family. Wow. What a wonderful and another beautiful day, manze. God ametu bless. Tumerudi ka job kama kawa. Nimekuwa na lot of stress, nimekuwa na lot of challenges, but I thank God because great God is always great. Yeah. So, ukiona mahali nimesimama hivi, mnajuanga kimeumana. Dante, hebu nini kidogo hivi uvute hivi uoneshane utamu. Cameraman. Onyeshana utamu kule. Utamu wa Yesu kidogo, eh? Usifanye watu waone, naona wanaangalia angalia huku. Unajua tunajifanya tuko actually tunajifanya hapa sasa ni Nitangwa Robert Lenana ama nitangwa nani? Sasa katika wakati mmoja kijana anaitwa director, mimi si kijana, okay, mzee. Mzee, mimi si mzee, mimi I'm a man. A leader, a man by the name Director J. He was working. Kizungu imeleta shida, si ndio? Acha tuachane nayo. Kiki. Wanapigana mate. Angalia. Hey. Guys, tuko ile area watu wanakulanianga kwa msitu. Acha niwaambie tu kweli. Hii area inakuanga na mafomu. So mimi naipenda. Najua wengine wenu wanaichukia juu tushaifanyikiwa maneno huku, but we love it. Hey, umezoom eh? Umezoom ukaona? Uzuri wa hii kamera yetu bana, Mungu alibariki nayo. Hii Mungu alibariki. Sasa guys, tumengoja tuko hapa na mkuu. Tumengoja tukangoja, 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 tukangoja. Hawafanyani ile maneno. Hawapelekani ndani ya msitu wafanye ile maneno. Sasa itabidi tupige tu a sanitization ya kawaida tuone, lakini unajua ile inakuanga tamu juu unapatanga ndugu yangu ameanguka nayo. Anguka nayo, anguka nayo. So manzi, sasa ameshikana. Tumechukua dakika ngapi hapa sasa tangu tukuje? Si almost an hour. Hawataki kupelekana huku ndani, ama ni sisi tungekaa mbali bro. Unajua tumejificha my people, tumejificha tukakaa tukakaa tukakaa. So we bro, wacha mimi tu niende nifanye. We zoom tu kwanza ukiwa mbali, alafu kuja pole pole. Ngoja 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 tuone. Kwa jamaa anatafuta mahali pa kujisunda. Ngoja kwanza. Kwa nafikiria anataka kujitafuta. Unajua saa ingine wanashikana shikananga hivyo kidogo kidogo, nasikia mizuka imepanda. Unaona mtu amesukuma mtu kwa msitu. Unaenda unampata hapo. So yeye anaendelea kutafuta mtiso. Unamwambia kuja hapa. Acha ni confirm. Sawa. Acha ni nini? Uzoom tu kwa mbali kwanza. Naweza kuwa ni mtu ako na hasira. Atunyoroshe. So my guys, kama uko hapo na huja subscribe, what are you waiting for? This is the channel that makes you happy. That gives you happiness. You see, this is the happiness that this channel gives you. Hii happiness kuna mahali pengine wapi mtapata surely? Hii happiness. Hebu angalieni hiyo happiness hapo nyuma. Anyway, sawa, tuachane na hiyo. Hello. Mambo? Mko poa? Bro.
Hey, mambo.
Ni aje?
Poa sana.
Nasalimia mrembo hapa ananiangalia tu.
Naogopa kusalimiana.
Ni aje?
Poa.
Unajua kwani ni nini mnafanya? Anyway, acha nikuongeleshe man to man. Juu kidogo inanikalia ngumu pia kuongea. Mi naitwa Jay na kuna nafanyanga interviews 1 2 3. So nimeona mko poa, mnashikana shikana, nikasema maybe this is a couple I can talk to them, have 1 2 3, tuna share tu whatever. Karibia kidogo ndugu yangu. Tuna share tu whatever ina nini yenye maybe Tasema nini? Whatever life is ama story ya love kama
Vile maisha inatupeleka na mapenzi.
Ndio hiyo. Okay, actually tulikuwa mbali kidogo, tulikuwa na huko. So tukawaona tu mko zile malavidavidavi kidogo. Naona sisi tunapenda hiyo kitu sana. Tunapenda hiyo sekta sana. Tukasema mbona tusiwasalimie tu tujue maybe kama mnaweza bonga na sisi, mshare life story yenu. Kuna watu wengi pale maybe wangependa kujua huyu ni Juliet na Romeo wa gani, eh? Ama ni Juliet na Romeo wa ukweli. So bro, unaitwa nani?
Mimi naitwa Stephen.
Oh, Steve.
Ah, ni Steve.
Na sisi simple boys ndio?
Si simple boy man.
Hey, I can see you have the queen.
Ai, mali safi.
Eh?
Ai, wewe ona tu.
Eh?
Kila mwanaume anatamani tu akuwe karibu na huyu dem. Ndio maana Hata wewe uko karibu tu ongea haraka haraka na uende.
Kila mwanaume? Kwa nini? Hata mimi nataka kumtamani.
Wanaume wa huku ni mbaya sana.
Mimi niko na bibi.
Ai. Hata sasa unajua wenye wako na mabibi. Huh? Sasa ndio wanapendaga wasichana wadogo wadogo kama sisi wetu.
Ah, kwani uko na msichana mdogo? Kwani mimi na wewe ni mzee bro?
Ah,
Ah, tuongee kweli. Ah, mrembo hata hajaongea. Sasa mrembo, sema ukweli, mimi na huyu nani mzee?
Poa. Ni wangu huyu ndo
Simesikia amesema yeye ndo mzee. Haya, ni sawa lakini mko poa lakini.
Eh, tuko salama.
Pia mimi niko best. Ah, mimi naitwa Jay, umesema ndo Steve na wewe?
Jen.
Jen. Oh wow, that's nice. Steve.
Yes.
So nyinyi mmekaa maybe kwa hii relationship yenu imekasukuma kama miaka ngapi ama miezi ngapi ama siku ngapi ama wiki ngapi ama miezi ngapi?
Ah, huyu demu wangu babe namuitanga babe.
Unamuitanga babe?
Nikimuita babe nasikia ni kama niko na ile joy ingine kwa mwili sana, nasikia furaha ingine fulani. Huh? Sasa namuitanga tu babe, sweetheart, Darling, lover, hivyo tu.
Darling.
Jina yake niliacha wakati nilikuwa na update.
Oh, wow, kipenda roho. Ah, ni kazuri yaka kweli.
Sasa nimekaa na yeye for 3 good years.
3 good years.
Eh.
Wow. It's not an easy, si kitu rahisi.
Ah, si rahisi kukaa na msichana kama huyu bwana.
Tena mrembo.
Tena mrembo. Kila mwanaume unajua niko na umbrella yangu. Hata leo nimesahau na hiyo umbrella. Nikipita wazee hivi naweka nyuma wasione kitu yenye demu wangu anabeba.
Okay.
Najifunika nyuma. Sitaki.
Kwa nini?
Ah, unajua wazee wa siku hizi eh? Sana sana vijana eh? Hao vijana barubaru hao wanapenda wasichana kama hawa eh? Wakiona wasichana kama hawa wanaona ai, ni yule nani?
Lakini okay, sawa, that is maybe part of being jealousy, maybe that is part of kumpenda. What about wewe? Ni challenge gani umeshakutana nayo mkiwa na bwana yako? Huyo amesema mpaka kuna umbrella anawekanga nyuma. Hiyo ni challenge yake kivyake.
Mimi na tumekuwa tu pa vizuri, hatujakuwa pabaya. Everything has been smooth and I really love him and I trust him 100%.
You trust him 100%. Hapo kwa trust hapo ndo kuna kuanga na changamoto, lakini kama unamwamini sio ndo kila kitu. Bro, na unamwamini. Okay, out of 10 utamrate ngapi?
Demu wangu? Ai, 95.
Nasema out of 10. 10, 10%.
Out of 10%?
Yes.
8.
8. Hii 20 unapeleka wapi bro? Tuongee tu kweli.
Hii 20.
Eh, hii 2.
Hii
Sini, yeah, 2.
Hii 2 nimeiweka tu, kuna kitu naangalia kwake bado.
Okay, sawa, we ni 8%.
I give him a full 10.
A full 10?
Yeah.
Ai, naku, acha uongo bwana. Ukweli?
Nampea 10 out of 10.
Okay, what is that one thing ashai kufanyia ama ashaifanya ukasema wow, now this is what I've been waiting for?
Well, there was a time I was quite sick na hakuna mtu alikuwa anajua. Na hadi sikuwa nimemwambia. I was kwa nyumba yangu nimetulia, then akakuja tu akanotice and he really helped me.
Wow. So he is like an helper to you.
He's an angel sent from heaven.
Hey!
Si umesikia tu kutoka wewe peke yako? Sijasema ni be
Okay.
Ni love.
Wacha nisiongee sana. So apart from that, naweza wapatia challenge fulani wanafanya personally mimi. Si nimeambia na record eh? So These people wenye wana watch pale nje, apart from hiyo challenge, ningependa tu one minute peke yake. Hii 3 years, maybe kuna mademu wako pale nowadays, maybe gayism and indango lesbianity, Yeah, hiyo imekuwa mob sana and unapata wasichana warembo wazuri wamesema we want to be this way.
Lesbianism.
Hatujakataa, hatujapingana na wao, pia ni kupenda kwao, but what can you show ladies ama tell ladies about men? Because kuna watu wanasema men are dogs. Are you one of them?
No. I guess for the ladies out there who are thinking that hakuna man ako quality, I guess have your checklist right. Have your checklist right.
Have your checklist right. Ah, si ndio? Ah, bro. Kuna wanaume wanaume kwa kweli hapa Kenya iko?
Ah, unajua kwa siku hizi hakuna wanaume wenye wako na hiyo nini ya wasichana sasa saa hizi.
Hakuna?
Hakuna.
Wamegeuka?
Wamegeuka.
Kama vitu ni mzuri hivi.
Kama kitu ni mzuri hivi, kuna wenye wanakujanga na nyuma, ha? Kama mwanaume ajui. Ha? Ndio maana nilikuwa nakwambia demu wangu siwezi mpea 10% cause nikitoka saa zingine naendanga job, nikirudi sijui anabaki wakati anaenda kazi, ha? Wangapi wanamfuata huko.
Wow. Okay. Ni sawa sawa basi. Wacha nisiongee sana. Wacha
Babe.
Okay. Usifanye nianze kusikia kiroro, lakini sawa nitakauka. Mimi niko na wangu kwa nyumba. Haya. So, wacha basi nikuweke hii moja hapa hivi kwa sababu wewe uko mbali kidogo. Sishike mahali pengine bro. Na naona unaangalia.
Eh? Siwezi unataka kunyang'anya demu wangu kitu yake bwana.
Siwezi teremsha mkono.
Ai, wanaume ni wale wale.
So, Nilikuwa nawaambia hivi, nafanyanga challenge. Si tunaweza songa songa hapa mbele kidogo tu. Rudi nyuma ndio itabla poa. Rudi nyuma kabisa. Wamekubali hawa. Ni wangwana hawa. Rudi angekuwa hapa angesema wangwana hawa. Okay. Hapa tu, hapa I think hapa itakuwa sawa hapa. Hapa hivi. Safi. Ehe. Hapa ina blur nyuma. Tafuta mahali penye ina blur nyuma vizuri ndio ikue tengenezea watu kitu mzuri. Hapo. Iko sawa? Kama portrait hivi. Ama maybe kuanzia hapa chini. Si kwako. Nimefanya hivi. But umevaa nguo ya heshima sana. You look awesome.
Thank you.
So, what I niende tu direct to the point, ndo nisiwawastie time, pia nyinyi muendelee na kujibamba kwenu bila wasiwasi yoyote. Mi nafanyanga challenge fulani. Hii challenge actually ninawapatia ka surprise fulani kenye nakuanga nimebeba kwa sababu you know it's not easy to get two people who love each other genuinely, si ndio? Maybe unaweza pata huyu ndugu yangu ako na kadem kengine, maybe pata huyu ndugu yangu mrembo ako na sponsor.
Ai, hawezi.
Anasema maybe.
Oh, maybe.
Unaona, eh. So to avoid ama to kuondoa hizi maybe maybe we give, unachukua simu yako unampatia, na unachukua simu yako unampatia. We just go through the phones, we check out everything, you understand, eh? We see kama mko loyal, tuna grant a good 10,000 Kenyan shillings tunawapatia. Inaweza kuwa ni kidogo lakini kwetu tunaona ni mingi. Tunawapatia as in, we believe kama mko na gari inaweza itosha mafuta full tank. Hiyo si ni full tank bro? Ama half tank depending na car. Unajua unaweza kuwa kuna Range Rover bro. Hiyo ni quarter tank ya Range Rover.
Ama Prado.
Prado ni kitu kama half tank, no, three quarter tank. So ama half tank. So nawapiga hiyo ka stuff, mnaenda mnafurahia mkiwa wawili. Mnaona aje? Iko poa?
Iko salama.
Iko fiti?
Iko poa.
Idea poa?
Yeah.
Okay. So you can toa simu zenu.
Ah, ah. Simu hivyo kwa nini? Huku hii side ni mbaya. Hatuwezi peana simu hivyo babe. Kwani?
Si anataka, si amekuja hadi ako na kamera, si ako sawa?
Hapana.
Do anything.
Hii round ni mbaya. Unapeana simu aje?
Round gani bro?
Huh?
Round aje bro? Okay, issue iko wapi?
Hapa huku unajua huku ikaagi vizuri. Huh?
Huku ikaangi vizuri ama mimi sio mzuri?
Ah, ah, huku Wase wa huku wanakuwaga vibaya, wabaya kunyang'anya watu masimu.
Tuongelele hapa. But si nimewaelezea vizuri bro.
Sinaona ako na kamera.
Eh.
Why would you want to steal our phones now? Ako na kamera, kuna
Hiyo kamera surely.
Na bei.
Hata kama unatumia iPhone nini Hii kamera ni iko over 400,000.
Na wewe unajua tunaweza peana huyu jamaa simu na atoke mbio. Utamfuata?
Haya, nitatoka mbio bila kamera?
Si unaweza tu, wakati tumekufuata hivi mbio pia na kuna mwenye anakuja nyuma anachukua kamera.
Hapana, hiwezi bro. Wewe fanya aje? Tu change tu simu. Huyu haya basi wewe fanya aje, wewe mpe yake na wewe akupea yake. Mimi nda sanitize mkono umeshika. Si lazima ati nishike mimi.
Babe. Mbona umenipea tu hiyo simu na nini?
Ama anakunyimanga wakati mwingine?
Hata yangu inaenda off. Fanya aje?
Kwa sawa. Ita survive.
Ita survive? Okay. So, mrembo.
Yeah.
Unaweza kukuja hapa hivi. Bro, sione kama niko na maneno, acha nikuwekee mic pia. Sione kama niko na maneno, naona niangalia. Haya, hapa tu hivyo. Okay, sawa sawa. So, before tuanze kuangalia hizi simu zenu, mimi napendanga nipatie mtu chance. Maybe umwambie tu maneno tamu na wewe umwambie maneno tamu. Maybe kama kuna time maybe ashaisimama na wewe ukiwa emotional, ukiwa mzuri. Si kila mtu anakuanga na hizo ups na downs zake, si ndio? Mwelezee tu kama nikupe kama ka 30 seconds na wewe 30 seconds, 1 minute mkiwa wawili. Mwambie tu kitu moja mzuri yenye sisi kama ma viewers tutawatch na tufurahie, si ndio? Tuseme this couple is genuine.
Ongea. Wewe anza.
Hadi wewe ongea.
Okay, sawa. For these 3 years tumekuwa tukidate just from the beginning.
Haya. Karibia bibi yako bro, usiogope. Sisi hatuna Tutoke hapo.
Si ni mali yangu. Ni mali yangu huyu.
For these 3 years tumekuwa tukidate, it has been a magical, imekuwa magic every day. And I grow to love you every day. Nakupenda sana. And thank you for always being there. Hadi kama nilipoteza mamangu, bado tuko na mimi. Thank you for supporting me. And I love you so much.
Yeah, hata mimi nitasema kitu chenye nitasema, babe. You have been loyal to me. You have been there for me. I love you. Na hakuna kitu yenye itanisimamisha niache kukupenda. Si ndio girl toto?
Yeah.
Aya girl baby. Nyamama. Sitakuacha. Sitatamani kitu ingine itoke pale ikuje ikuache. Sawa? You are the one. Ona tu. Uliumbwa, kwani uliumbwa siku gani? I love you so much, babe.
Love you too.
I love you so much. You are in my heart. Everywhere. I feel you from my head up to my Toes.
toes.
Sawa? You are holy One.
one.
Sawa sawa. Thank you for giving me that heart.
Umemaliza ndugu yangu, naona kweli wewe ni hatari. Lakini no, bro, you have a beautiful wife. Is it wife or a girlfriend?
We are still dating as per now.
Living together ama bado wako kwao?
Anakujanga ananitembelea ka one week, alafu tena anarudi anakaa kidogo anasalimia wazazi.
Chukua viboko. Unamchapa Viboko bila na hasira mingi sana.
Kijiti. Lakini unajua apendagi kijiti.
Lakini sasa hii ni nini ulikuwa unamweka?
Hiyo ni sasa tu, unajua tulikuwa tunatembea kidogo kidogo.
Okay.
Nikimzurura kidogo tukiona vile huku inakaa.
Wewe ni Mjaluo?
Mimi ni Mjaluo.
Nikimzurura kidogo. Haya, sa okay. So umesema mko poa, kila kitu sawa.
Tuko poa sana.
So tuanze na simu ya nani?
Anza na simu yake.
Tuanze na yako. You okay?
Yeah.
Okay. Na upendi kuongea mingi wewe? Okay. Ni wapi bro ushaishuku kabisa maybe hapa ananifanya fanyanga huyu mtu kitu?
Huyu ube wangu, Siwezi sema ati nimemshuku. 'Cause akiwa kwa nyumba hizi calls zenye wanawake wengine walikuwa wanapiganga, sijui wanapiganga simu wakiwa kwa nyumba, kuna chattings pia, kuna sijaisikia kitu kama hiyo kwake. Lakini unaweza enda tu WhatsApp angalie angalie, 'cause WhatsApp ni kitu ya
Najua ungekosa kusema WhatsApp. Kwanza kuna WhatsApp mbili. What are you doing with two WhatsApps?
Moja ni rafiki yangu. She opened her WhatsApp in my phone.
Uko sure?
Yeah. Unaweza confirm the user.
So, umesema Musa unamjua ni kazini yake?
Musa ni cousin.
Na ni kweli.
Kweli ni kazi. Ngoja kidogo ni confirm wewe. Lakini unajua siku hizi makazi wanafanya ile maneno. Wanapanda mbegu mahali pabaya. Shamba mbaya. Unajua hivyo?
Eh, najua lakini si kwake.
Acha nitumie mic yako tushare na wewe, but hatushare vitu zingine, ni mic tu.
Oh, ni mic peke yake.
Na bro, unaweza niona hapa kuna kitu ya maana wanaongea hata. Acha nitoke. Na watu mbona na blue tick watu sana hivyo? Wacha tu ni search love hapa. Love. Nione ni wangapi. Ama umesave aje chali yako?
Save babe.
Babe, babe gani?
B E B.
B E B. Hakuna ama ni nini nimeandika vibaya. Na huyu nani umesave my love?
Namba yake ya pili.
Akana namba mbili? Bro, kuna namba mbili kweli?
Eh, niko na namba mbili, Airtel na Safaricom.
Okay. Haya, hebu niambie namba yako imeisha na nini, nikuambie kama ni wewe ama sio wewe. Niambie namba yako imeisha na nini nikuambie saa hii.
Namba yangu?
Eh, acha kwa nini?
Hiyo imeisha
Ujue ukimhurumia, yeye hatakuhurumia.
Imeisha na 57.
57. Haya, pili. Imeisha na ngapi?
Pili ni 07.
Imeisha na 07 ya 07 ya pili. Okay. Sawa. Haya, hii ingine umesema babe ni yake pia? Acha tuone. Babe. Unakataa kuwa baby wangu. Naenda kwa mganga na. Okay. Sawa sawa. So babe ni huyu. Okay. Lea, Lea, Lea. Ngoja kidogo. Babe. Babe, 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 babe. Kuna mtu mwingine umeita babe apart from yeye?
Ni yeye tu babe.
Kwa sure?
Ni yeye tu.
So you are loyal girl, eh?
Yes.
Okay. Hey. Bro, naona vile naona chatua tu peke yako. Peke yako tu.
Si nimekuambia?
Peke yako tu.
Si nimekuambia ni moyo.
Ndugu yangu, unaona tu soma tu kwa babe peke yake, usisome machati zao. Some chati zao watachoma. Acha tuone kama hii ni light ama light ndio gani. Unaiona kweli? Hii kuiona ni ngumu. Niko fiti, uko aje mguu? Haya. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Sam. Sam ni nani?
Sam pia ni kuzo wake.
Kuzo wake? Kwani ako na makazini wengi aje? Sawa basi, wacha tuangalie mahali pengine. WhatsApp yake ni kama iko safi. Hawa ni watoto wa Instagram hawa. Hawa warembo hawa wanakuanga kwa Instagram. Wanatesa kweli hawa. IG yako ama IG yako ni gani? Umeniambia kuna IG mbili?
Ndio hiyo.
Hii ni yako? And kwa messages. Kuna jamaa anaitwa Voke amekuchata hapa, ni nani?
Ni kazini yangu.
Tena?
Niko na cousins wengi.
Ai!
Kwao wako wengi.
Hiyo Voke bado unajua ni kazini yake?
Eh.
Unajua ni kweli?
Najua.
Sasa wewe bro. Na unajua ukimtetea yeye hata kuhurumia.
Najua.
I know ladies. I know ladies.
Si ndio maana nakwambia najua.
Tuko wengi.
Okay. Haya, shika basi. Wewe ni msafi. Sawa.
Congrats babe. I love you.
Bro, simu yako ilifanya nini? Imekula Imekula kula mchanga.
Hiyo ilianguka. Wakati nilikuwa Naeka raha.
Hebu weka nini password? Unaweka raha.
Tulikuwa tunakuwa huko Black Mountain huko side za Ngong.
Ra nini sijaelewa.
Haizi elewa.
Ah! Kwendeni huko. So ulikuwa unaunda mali yako. So you are the reason as to why inakaa hivi.
Tuseme.
Okay. Okay. Unajua anacheka nini? Okay. Sawa. Ni wapi nataka tuingie sana? WhatsApp?
Enda WhatsApp. Ako na Facebook bado, ende Facebook.
Sijaangalia Facebook yako actually.
I don't have Facebook.
You don't have
Yeah, I don't have Facebook.
Yeah. Oh, anakaanga Facebook sana.
Eh.
Anaangalia mademu FB. Na kuna demu wa FB ameomoka siku hizi, unamwona? Vile alipata mpoa. Watu wakipata wapoa wanakuwa wazuri. Haya. Okay. Yako inawakanga bila data. Okay. Sasa hapa ni watu wengi wamechat hapa FB yake. Wacha kwanza niende WhatsApp ndo nirudi FB ndo ni confirm vizuri, si ndio? Okay. WhatsApp. Umesave aje mamake?
Mama yake ama dem babe wangu?
Yeah, yani Mimi nitanga wangu mamake.
mama ya watoto wangu.
Unaona mamake. Okay.
Mama ya watoto wangu.
Kama mjazaa bado huwezi muita hivyo. Nielewa sasa. But si ni mama?
Eh, ni mama.
Unakuanga po, una feeling po kitu mama?
Na feeling vizuri. Jina hizo zote.
Okay, ama mko na mtoi?
Ah, mimi ndo mtoto.
Na mko na majibu nyinyi. Okay, aha. Umemsave aje?
Heart.
Heart. Okay. Heart. Uko na namba ngapi? Moja ama mbili?
Niko na moja.
Uko na namba mbili? Ah, moja.
Moja.
Kuna nyingine imesave. Kuna heart. Heart hii hapa. Alafu kuna my love. My love ni nani?
Kuzo.
Bro, hakuna my love iko hapa, acha kudanganyana. Ati ni kuzo.
Ni kuzo.
Unaogopa?
Siogopi.
Eh?
Sinamwambia tu kweli.
Ama kuna mtu wa kuzo yako mnaitananga my love? Okay, mi hiyo my love nimesema ile kumshtua tu cause si nimekuuliza kuna namba ngapi. Unaona? Hivi hapa kuna sija nini. Let me search. Okay. Love. Okay. Love. Kuna heart. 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 Mnachat sana nyinyi kwani wamesema muishi pamoja? Mkaa muishi pamoja mko allowed kuchat. Okay. By the way, kuna mtu amesave hiyo kuzo, unasema amesave kuzo CUZO, akamwandikia thank you so much my love, I appreciate for everything, thank you. Aya, ni huyo kuzo alisema. Huyo akamjibu akamwambia don't worry, I told you things
Bro, hiyo ni prank unasoma hapo.
Mwambia things will be better and everything will work out with time.
Hiyo ni prank unasoma hapo.
Yeye akamwambia ni sawa, but remember one thing, time is not on our side.
Bro, hizo nini unasoma hizo?
Tulie.
Ni nini hizo unasoma hizo?
Bado. Basi nasoma
Ni nini hiyo unasoma?
Kwani sinasoma tu kuzo? Kwani kuna shida gani? Mbona niamkia mara moja tu?
Hapana, usisome hiyo kitu.
Mbona
Hebu ngoja kwanza. Kwani uko na kitu ya kushukiwa na So acha amalize kusoma text basi.
Hakuna kitu, hakuna kitu, babe. Babe.
Kwani uko na kitu unashukika?
Huyu jamaa simu acha, si amesoma.
So relax, relax asome.
Nimesoma
Amesoma.
Si amesoma kitu iko, si ndio hii hapa. Huyu si ni Jennifer, huyu ni Jennifer ndo umemsave hivi kuzo. Si ni Jennifer?
Babe. Si vile unafikiria.
Ni Jennifer. Ni sawa, ni Jennifer. Ni nini basi?
Si hivyo vile unafikiria.
Ni nini?
Ha?
What's this?
Hii.
Usimpe ashike simu.
Hebu usoma. Mbona una overreact? Kwani kuna kitu kuna kushukiwa?
Ama time is running.
Huyu mzee anasoma vitu zenye si zake.
Time is not on our side. Time is not on our side. Akamuongelesha huyu, akamtext akamwambia, we kumbuka unafaa utulie. Nilikwambia aje ndio tulea watoto wako wenye unazaa kama punda, ni lazima urelax.
Huyu msichana, ngoja, huyu msichana ni lazima nikae na yeye mpaka ni make sure kila kitu yangu nimeaccomplish vizuri.
Babe, si hivyo.
Huyu akamwandikia akamwambia, okay, I understand but haimaanishi lazima ulale na yeye. Najua huyo msichana ni mrembo na najua vizuri mnafanya mapenzi na yeye.
Ah, bro. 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 Hapana, unipe simu yangu hiyo. Unipe simu yangu bro.
Akamwambia, "Ah, tulia bro, kwani shida iko wapi?
Hapana. Unipe simu,
Kwani si
Ngoja wewe,
unipe simu.
utulie.
ngoja, ngoja.
Sasa mimi nimefanya nini?
Unipe simu. Unipe simu yangu.
Ah bana, yeye wacha bana. Si utulie nisome message.
Unipe simu yangu. Hapana.
Ongea na mrembo wako.
Hapana, unipe simu.
Si ndio mrembo wako hapa?
Hapana, unipe simu yangu.
Ongea na mrembo wako bana.
Babe.
Hapana, nini?
Babe.
Mbona
Babe, si hivyo.
Mwambie akupee time tusome.
Si hivyo.
unapigana?
Si hivyo.
Mwambie akupee time tusome message.
Acha tusome message tujue what is happening.
Yeah. Yes.
Hapana.
Ngoja.
Si kitu yenye unafikiria.
Mbona basi hutaki tusome?
Yes.
Sivyo vile unafikiria.
Mbona hutaki tusome message?
Hata sio yeye, hata hajafikiria kitu.
Si amesoma.
Amesoma moja, wewe ni kuzo.
Yeah.
Wewe ni kuzo.
Si ni kuzo.
Imagine.
Goja, goja.
Si mimi nilikuwa na simu.
Wait, wait.
Amemsave kuzona anasema anazaa kama panya.
Goja. Goja, goja.
Hebu ona. Acha tu. Bro tulia. Aya, akamwandikia. Akamwambia, wewe unashinda ukisema,
Goja. Goja.
oh, nalala na huyu msichana, kwani yesi ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Plus you know very well what happened to her mother. Si unajua hiyo story, mimi na wewe tunaijua na ni lazima tuikanyagie vizuri juu tukiendelea kufanya hizi maneno kubishana bishana kwa simu hapa tutajulikana, and guess what will happen after tumejulikana.
Bro. Babe.
Huyu
Babe.
Babe.
akamtext
Babe, si hivyo. Babe, si hivyo. Please.
Unajua kenye ilihappen kwa mamangu?
Please.
Unajua kenye iliendelea kwa mamangu?
Sijui.
Sikiza.
Goja, mbona unanikaribia? Songa huko.
Babe, please.
Anamwandikia, I know her mother is dead. I know tulihusika kwa hiyo maneno, but si ucheze, si at least ucheze chini ujue pia mimi ni mwanamke na naumia nikiona mnalala na yeye na mimi niko na watoto wako watano.
Bro. Bro. Babe. Babe. Si hivyo.
Sikiza, niko na watoto wako watano na
Si hivyo babe. Si hivyo babe.
haujawahi niambia anything.
Si hivyo babe.
Huyu akamwandikia akamwambia okay, no problem.
Please. Babe. Babe.
Ah, usinishike. Usinishike.
Babe, please.
No, no, no. Don't touch me.
No problem at all.
Bro, bro, hapana, hapana, unipe simu.
After all, mamake ashakufa tayari na hakuna kitu ya maana tunaweza ongelelea.
Hapana, unipe simu yangu. Hapana, unipe simu.
Plus ukishinda shika. Bro, nini mbona unanishika nini?
Bro, sasa mbona unaharibu, mbona unaharibu nini yangu? Mbona unaharibu mapenzi yetu?
Mbona unanishika bana? Hebu nitakupiga hata mimi, acha ujinga.
Mbona unaharibu mapenzi yetu bro? Shida yako ni nini? Babe. Babe.
Ngoja.
Babe, si hivyo.
Ngoja, ngoja.
Please.
Ngoja.
Shika hata you can read them loud.
Babe. Please. Nakuomba.
Na si huyu ni Jennifer na kwa mko na mtoto naye.
Nakuomba. Hapana. Ni prank tu.
Nani kwani prank ya? Kwani ujumi nasomanga text zako na unifanyie prank?
Hapana. Babe.
Babe nini?
Babe, please, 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 please.
I'm not your baby anymore. Don't touch me. Usinishike kwanza.
Please.
Ah ah, usinishike kwanza.
Si hivyo.
Usinishike. Ngoja.
Si hivyo babe.
Akwambia ukweli.
Ulifanya nini? What did you do with my mom?
Nothing.
No, you were there in the car. What happened?
I was there driving lakini sijui chochote ilitokea. Sijui.
Ndio iko hapa. Si unajua ulikuwa una drive kama umekunywa. So ulikuwa una drive mamangu kama umekunywa.
Babe, please.
Ulikuwa una drive mamangu kama umekunywa.
Please.
No, so you caused my mom to
Hapana. Bro, hata toka hapa. Wewe ndio umeleta hizi vitu zote bwana. Toka hapa.
Ongea na wife yako bana, sio mimi.
Please babe. Please babe.
Unaoaje bibi yangu?
Please.
Unaua mamangu. You killed my mom.
Sikuua mama. No, no. Nimekwambia cha ukweli, nilikuwa nime
Na hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini?
Please. Hapana.
Hii ni nini? What is? Hii ni nini?
Please. Please.
Usinishike. Hii ni nini?
Please babe.
Usinishike.
Please.
Niachilie tafadhali. If you know what's best for you, niachilie. Niachilie.
Babe.
Usinikaribie. Hebu songa huko. Songa huko.
Babe.
Songa huko. Songa huko.
Babe.
Huyu ni kazini yangu.
Tusikue hii kitu.
Kazini, unajua tunaenda kuni matanga ya mamangu.
Please.
Unajua tunaenda kunini matanga ya mamangu.
Please.
So unajua tunaenda kufanya matanga ya mamangu.
Babe, si unajua nakupenda.
Na unipendi, what's this?
Nakupenda babe.
Hapana, no.
Babe, nakupenda.
Unavuruga huyu jamaa nani amekuja kusaidia hapa tupate tujue ukweli. Kama sio hivyo singe tungedate na 5 years.
Ah, huyu jamaa amekuja kuharibu hii ndoa.
Imagine. Ndoa gani?
Ndoa gani? Hebu goja, goja.
Bro, we enda na huko bwana. Please.
Kuja, excuse, kuja hapa. Kuja hapa.
Please.
Hadi maybe si huyo pekee. Toka, shika, fungua simu. Songa huko, songa huko.
Hapana, hapana bro.
Weka kidole hapa bro.
Songa huko.
Bro.
Kidole yako.
Bro.
Weka kidole hapa bana.
Utaharibu kila kitu hapo.
Najua password yake hadi.
Unajua password?
Bro, utaharibu vitu hapa.
Wewe mbona una nini?
Please babe. Babe. Babe, please.
Why are you begging me?
Please.
Why are you begging me?
Because I love you.
Why do you love me?
Sipendi huyo.
Umpendi so?
Mtu alitumia simu yangu.
Amesema mmekuwa ukilala na mimi, si ndio hapa, si ndio vizuri hapa.
Si mimi nilichat na yeye.
Amesema ukilala leo Nani alikuwa chat na yeye?
Si mimi.
Ako na watoto watano na yeye. That means ako na bibi.
Si babe.
So uko na watoto. So 3 years umekuwa
Five.
Si you know ni wewe peke yako.
ukilea watoto.
Si ni wewe peke yako.
Ah ah.
Bro, acha kudanganya na msichana bana. Acha kudanganya na
Hey bro, wewe songa na huko bwana. Babe, babe, please.
Niachilie.
Please.
Niachilie.
Play, please babe, please.
Niachilie.
Please.
Niachilie.
Hey, babe.
Niachilie tafadhali.
Babe, hivyo ndio unanipiga mbele ya watu hivi.
Niachilie. Niachilie, niachilie. Niachilie tafadhali. If you know what's best for you. Miaka 3 alafu kuja nifanyie hivi. How is that? Kwani mimi nimekuwa hapa nikiwaste time yangu?
Babe.
Unajua ni wangapi wamekuja kuni approach and I reject them because of you?
Babe, please. Please.
You know I loved you.
Please.
Nilikupenda. I loved you from my heart.
Please. Hata mimi nakupenda.
Wewe unipendi nini?
Please. Please.
Goja.
Please babe.
Nani Sharon?
Sharon ni kuzo pia.
Kuzo.
Eh. Please babe.
Kila mtu kwake ni kuzuu huyu.
Hebu shika uone hii mambo ya Sharon.
Please babe.
Hebu.
Please.
Sharon anamwambia,
Bro, bro utaharibu vitu hapa.
babe, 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 I'm pregnant for you.
Bro, bro utaharibu vitu hapa.
I hope. Tulia bana, tulia bana.
Babe.
Tena umeweka mimba mwingine.
Babe.
Huh?
Babe.
Sharon naye umemweka mimba.
Babe.
Babe, I'm pregnant for you.
Babe, please.
Sikiza venye alikuwa anamtext huyu anamwambia I told you, I told you to take nini?
Babe, please. Bro. Bro.
P2 na ukakataa. Shida yako ni nini? Wewe ukizaa shauri yako.
Bro.
Mimi nilikwambia niko na bibi na watoto watano.
Bro, unipe simu yangu. Bro, unipe simu yangu.
Eh? Bro, huh?
Unipe simu yangu.
Wewe uko na bibi na watoto watano na unaharibu watoto wa watu.
Hapana, unipe simu yangu.
Bana,
Ah ah, wewe hata ujinga,
Unipe simu yangu.
enda ongea na bibi yako.
unajua hata ujinga, unajua vizuri sana unanicheat alafu unataka kupigana na huyu msee.
Bana, leta hii simu bana.
Unipe simu yangu.
Hii simu lazima useme ukweli.
Unipe simu yangu bro.
Mama yao msichana ulifanyana naye nini?
Babe. Babe.
Uliua mamangu.
Sikuua mama yako.
Uliua, you killed my mom.
I never killed your mom.
You killed my mom.
I never killed your mom, babe.
You are drunk.
Babe, please.
She's my mom. Mimi ndo msichana pekee kwa hiyo nyumba.
Please.
Nitakaa na nani?
Please. Please.
Nani who will walk me down the aisle?
Babe, please.
Eh, you killed my mom.
Sikuua mama yako. Si hivyo vile unafikiria.
Uko na watoto watano na kazini yangu.
Babe, no.
Uko na mwingine uko na mimba, Sharon ana mimba.
Babe.
Sharon kazini yako ana mimba yako.
Babe. Babe.
Unamwambia kunywa P2. So what have you been doing behind my back Salesi yuko?
Babe.
Ah, what have you been doing?
Babe.
Toa mkono tafadhali.
Please.
Usini please.
Please.
What have you been doing behind my back when I was not there?
Nothing. Nothing.
Nini umekuwa ukifanya?
Babe, nimekuongelesha sana na hutaki kunisikiza.
Guy.
Si unisikize. Si unisikize mara moja.
Unanipiga sasa.
Najaribu kuexplainia kila kitu kwako na hutaki kuniambia, kuniamini.
Na kuamini na si ndio hii evidence. Na sitoa simu iko wapi?
Sasa evidence ya uongo. Si umepea huyo jamaa aende nayo?
Simu iko hapa kwa mfuko.
Hapana. Si umeambia huyo jamaa aende nayo?
Simu yako iko wapi? Kwani nani ametext hiyo? Kwani ni ametext hiyo saizi?
Ah, babe.
Ni ametext hiyo saizi?
Babe.
Nani ameitext?
Si ni yeye, si mimi.
Ati ameitext saizi?
Si mimi.
Messages zimedate.
Iko hapa. Message ziko hapa.
Ah, hapana, leteni hiyo simu.
Bro, wewe sema ukweli bana.
We goja.
Bro, mbona unaharibu ndoa yangu?
Mbona unaua mtoto wako?
Mbona unaharibu ndoa yangu?
Mbona unaua mtoto wako?
Mbona unaharibu nini yangu?
Hiyo nilimtext last week.
Ndio hiyo. Kuja muonyeshe.
Nikiwa kwako.
Huyu dem tumekaa na yeye for so long bwana. Kama hii ni kitu ya
Kuja muonyeshe.
Nikiwa kwako.
siku kidogo hivi unaharibu hii maneno.
Sasa yeye anani blame, imagine.
Tukiwa kwako. Si nilikuwa kwako hii siku. This is na sasa unamtext leo niko
Si ulikuwa kwangu?
Anakuweka matawi huko akikudanganya anakupenda.
kwako. Umekuwa tu hapo tumekuwa tukitembea tukifake things hapa.
Babe.
3 years.
Babe, nimekuambia kila kitu hapo.
3 years. Kwani hii ni nini?
Hiyo ni uongo. Si mimi nilikuwa na simu.
Nani alikuwa kwani Serena tulikuwa na wewe kwa kitanda alikuwa na simu yako?
Babe, acha kupenda penda kunigonga gonga hivyo. Si nimekuambia ukweli.
Serena tulikuwa kwa kitanda nani alikuwa na simu yako?
Ukweli unataka ya
Ama ni unataka kusema hiyo nimemtext sasa? Ni mimi nimemtext.
simu niliacha kwa fundi.
Wewe anaelewa vile anasema. Tulikuwa na wewe kwa kitanda ulikuwa na simu yako. Simu ilitoka fundi, fundi akatext simu yako.
Babe.
You're not even making reasonable excuses.
Babe. Babe.
Hebu niambie kitu reasonable tafadhali ama nikuweke kofi hapa saizi.
Babe. Babe, nimekuambia calm down. Calm down.
Usinishike, usinishike, usinishike.
Please, calm down, babe. Ni huyu jamaa sasa ndio unasikiza kunisinda?
Mamangu, si ndio hapa, huyu hadi amekuja akatusaidia. Mamangu. Uliua mamangu.
Babe, si hivyo.
Uliua mamangu.
Wasema mko na matanga sasa na si nimepata mkoa wa happiness over utama ni nini?
Si kuua mama yako.
Na mimi naenda matanga mamangu next week.
Si nilikuwa nimeleta huyu msichana akuwe na furaha hata kidogo.
Umeleta hapa nje nijaribu kuforget.
Babe, si nimekuja nikuweke ukuwe na furaha kidogo.
Umeniweka hapa nje ni forget matanga mamangu, alafu tena nakuja napata ni wewe umeua mamangu.
Si uforget. Si mimi niliua.
Nani alikuwa na drive gari?
Si ni mimi.
What happened? Uliua mamangu.
Si kuua mama yako nikijua ati atakufa.
Unaweza kuja hapa.
Hata ukumuua ukijua atakufa, ulikuwa unafikiria atafufuka?
Please. Babe, nimekuongelesha kama mtu anaweza ongea na binadamu mwenzake mwenye Nimekuongelesha vile mtu anaweza ongea na lover wake. Sawa.
Hizi ni nini? Aki me, I don't even know what to do. Nimechoka. I'm tired.
Babe.
I've given you my heart. Nimekupea kila kitu. Ile siku ulikuwa hujalipa rent. Si nilikulipia?
Eh.
Ni nini basi? What are we have? Mtoto watoto watano wanakaa na nani?
Babe, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo, amejiandika tu, si mimi. Si unajua nakupenda.
Unipendi.
Babe.
Unipendi.
Agal toto.
Usiniite hivyo.
Nyamara.
Usiniite hivyo.
Nyarmara.
Unipendi.
Agal toto.
Hapana, niachane. Leave me alone.
Agal toto.
Leave me achane. Niachane.
Agal toto. Please babe. Hautaki kunisikiza.
Mamangu.
Babe. Babe. Si hivyo.
My mom.
Please. Usilie.
Mamangu.
Please.
How can you do this?
Mamangu.
Please babe.
Chunga asifaint.
Babe. Babe.
Shikilia.
Babe. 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 Please. Please babe. Usilie. I'll be there for you. There is nothing I done wrong.
Uliua mamake ndio ukue hapo kwa
Hakuna kitu yenye nimefanya vibaya hapo. Babe.
Sikubali kumpa hiyo simu. Hiyo simu tunaipeleka police station.
Babe.
Lazima ujue ni nini. Kama kitu ile happen ni vizuri bro.
Babe. Babe.
Ujue mimi naweza hata kushika nikuweke ndani saa hii.
Si nimekuambia? Sikuwa najua. Babe, nilikuwa nimekunywa. Please.
So ukaamua, ukawa mamangu juu ulikuwa umekunywa.
Hapana.
Hapana, unasema ulikuwa umekunywa, so uliua mamangu.
Hapana. Hapana.
No, si amesema sisi alikuwa amekunywa. So you killed. So uliua mamangu.
Sikuwa najua chochote.
Uliua mamangu.
Sikuwa najua ati hiyo maneno inaweza tokea.
Niachilie kwanza. Uliua mamangu.
Please.
You killed my mom.
No.
Unataka kwenda mazishi. And then
Babe.
sasa nitafanya nini? Sina mama.
Bro, sasa usaharibu kila kitu hapa alafu na wewe unanyorosha kubwa kubwa ukienda. Umeharibu kila kitu hapa na unaenda.
Umempea simu yake? Simpe. Simpe hiyo simu.
Niachilie.
Bro, mbona hebu tueleze scenario ili happen aje? Kama ni ukweli kabisa unasema huko au kufanya kwa ubaya. What happened?
Bro, ni accident ya kawaida. Ni accident ya kawaida ya barabara.
But you were drunk. But you are drunk.
Babe.
You are drunk.
Babe.
Sivyo ndo umesema hapo kwa simu.
Babe.
Na si ndio simu toa.
Hiyo ni kuchocha huyo mwenye alikuwa ananiuliza hiyo maneno.
Hebu toa hii simu bwana. Toa hii simu. Unajua hii simu.
Na si ndio ya mimi napeleka hii police station.
Nakupeleka ndani bana. Mimi I'm not just a common content creator bana. Nakuweka ndani.
Si hivyo.
Nakuweka ndani. Sema ukweli ni nini inaendelea?
Si nimemwambia ukweli, ni accident ya kawaida.
Na si ndio hapa amesema unajua ulikuwa ume
Hebu tusimama hapa hivi.
Si ndio hapa amesema unajua ulikuwa umelewa.
Babe.
Unajua vizuri ulikuwa umelewa.
Babe, si hivyo.
Huyu akamwambia si kupenda kwangu plus tulilewa na yeye, si unajua venye alikuwa ananiambia. Si unajua venye nilikuwa nakuambia hata yeye alikuwa ananipenda. Kila wakati tukienda out
Sasa bro, mbona unaharibu hii mapenzi?
tunajificha mzee, tuende ananipeleka kwa club ama Airbnb tunalala na yeye.
Tulikuwa hapa mzuri. Tulikuwa hapa mzuri tukitembea mzuri na demu wangu.
Mimi nilitaka tu mwisho wa siku akiweza kufa kila kitu ya hiyo familia ikuwe yangu.
Furaha. Please. Achana hiyo kitu.
And that's why ninakwambia kutulia, uvumilie.
Si unajua ndio tunataka tuoane.
Sikiza, kutulia, uvumilie, tutabaki kuwa pamoja forever.
Babe.
Nikishamalizana na hii mission, aka kasichana hata kenyewe pia nitamalizana nako. Wewe usijali, lazima nitakuja
Babe.
So acha hivyo, ngoja.
tulee.
Si babe, si
Ulikuwa unalala lamaza, ulikuwa unalala mamangu. Unalala na kazini yangu.
Wanapelekana Airbnb.
Ukalewa, ukaamua. What is wrong with you?
Babe.
Am I not enough for you?
Babe.
Mi sitoshi.
Babe.
Mi sitoshi.
Sasa si wewe ona.
Mi sitoshi.
Ona tu.
Bro, hii simu yako hata iko na ushetani mingi sana. Na venye inakaa imechapa.
Babe.
Mi sitoshi. Na vile uko hapo unanipeleka unanitembeza ukiniambia vile unanipenda.
Si babe nakupenda.
Au unipendi?
Nakupenda.
Unanitumia mimi. Mbona unanitumia?
Nakupenda babe.
Si kama ulikuwa unataka kulala na familia yangu ungeniambia.
Babe, si hivyo.
Kama ulikuwa unataka kulala na familia yangu ungeniambia unataka kukaa na familia yangu, si mimi.
Si hivyo.
Ungesema unataka kwenda kulala na familia yangu.
Si hivyo.
Si ni aje?
Si hivyo ni nini?
Ni aje? Si ndio simu yako inasema hivyo?
Ni simu.
Si ndio simu?
Na usikubali achukue.
Hii simu hadi napeleka police station.
Usikubali achukue.
Usinishike tafadhali.
Hii tunaenda polisi.
Kama uko na respect.
Babe, si unajua karibu tupate tuoane.
Tunaenda polisi.
Tuoane, atuoane, me I don't like you anymore. I hate you, mother.
You hate me why?
Because you are a bitch. Unafanya nini na familia yangu? Wewe ni hoe. Unafanya nini na familia yangu? Kila mahali. Hautulii. Men are dogs. Na wewe umeprove hivyo. My mom.
Not all men.
You are the one. Wewe ndio umefanya ikae hivyo.
Not all men.
You are the biggest dog, bro. Yaani wewe unafanya Twitter
Bro, toka hapa.
Na huyu mse, usiende kuacha kuvurugana na huyu mse, wacha ujinga.
Bro, toka hapa. Sasa anafanya nini na yeye ndiye ameleta kila kitu hapa?
Huyu ndo amefanya nijue. Ameleta ndio umeleta. Huyu ndo amefanya nikuje nijue, wewe ndo uleta ujinga. This is the guy who has helped me. Kama tungepatana na ile tungeendelea na wewe.
Sasa unataka uende na yeye.
Sini na yeye wapi na wewe? Wewe ndio ulikuwa unapenda na ukaleta ujinga hapa.
Sasa mbona nakueleza kila kitu hapa na hutaki kusikia?
Ulikuwa mnafanya nini huku mrembo?
Nilikuwa tumetoka nje kuwalk because I lost my mom na alikuwa ananifanya at least niache kusikia vibaya. It was just a walk kwa nyumba ya memories. So unaenda umeweka picha
Kumbe
Babe, ningejua hizi vitu hizi masetani zinaweza tokea hapa, singe hata kuwa huku.
ya mamangu kwa nyumba yako. Ah ah. Ungekuwa wapi?
Hata ningekupeleka pali pengine, si hata hapa.
Si ni wewe, si ni wewe, this guy is God sent. Wewe ndio umetext hapa kazini yangu. Si ni Jennifer una text ama wewe ni mgani? Si ni Jennifer?
Si yeye ndiye alianza kunitext, si mimi nilianza kumtext.
So wewe uli follow the rhythm.
Babe, si unajua nakupenda.
Usiniite babe. I'm no longer your girlfriend from now. Enda, go. I don't want to see you anymore. Enda utoe vitu kwa nyumba yangu. Utoe, I'll come for my things kwa nyumba yangu.
No.
Hadi kaa na hizo vitu zangu zichome.
No.
I don't want to see you anymore.
No, babe. No.
Staki. Shika.
Please, don't do all this to me.
Hapana, I don't want to see you.
Usinifanyie hivyo.
Enda vile unaenda. Me, I don't want to go back with you.
Sasa juu ya huyu jamaa sasa.
Umenicheat.
Juu ya huyu jamaa sasa.
Unanicheat. Sitaki mambo zako. You go vile unaenda. Enda pale enda pale unaenda.
Juu ya huyu mtu. Juu ya hii jitu hapa, hii kitu.
Enda pale unaenda. Enda pale unaenda.
Kitu gani?
Hii kitu hii.
Kitu gani bro?
Enda pale unaenda.
Ha?
Ngoja uone sasa inakuitia maskari.
Piga polisi. Me, you killed my mom. Na uko hapo unajifanya vile una mourn na mimi.
I never killed your mom. Babe.
Uko hapo unajifanya vile una niachilie.
Babe.
Uko hapo unajifanya vile una mourn na mimi.
Babe, calm down. Calm down, babe.
Hapana, uko hapo unajifanya vile una mourn na mimi.
Calm down.
Shwari.
Si unajua nakupenda.
Ni aje?
Si babe unajua nakupenda. Ha?
Uh-uh, sitaki.
Please.
Sitaki. Uh-uh.
Babe, kwani sasa unipendi?
My mom.
Babe, unipendi?
Sikupendi. Unaua mamangu.
Acha nikutumie trap yangu. Kuna maneno inaendelea hapa.
Babe. Babe, nakuomba.
Uh-uh, hapana. I don't want. Sitaki.
Nakuomba babe.
Sitaki.
Okay.
Sitaki.
Hmm?
Sitaki. No. Kaa.
Sawa sawa.
Hapa. Enda, enda pale unaenda.
Mbona unanifanyia
Enda, go where you're going. Enda. Enda pale unaenda.
sasa juu ya huyu mtu?
Enda pale unaenda.
Juu ya huyu jamaa?
Enda pale unaenda.
Juu ya huyu jamaa sasa.
Go.
Sasa bro, umefurahia sasa?
Ah, wewe enda bwana.
Ah, umefurahia sasa bro?
Wewe fanya aje? Wewe enda bro.
Unipe simu yangu.
Hii siwezi kupea.
Unipe simu yangu bro.
Hii siwezi kupea. Hii siwezi kupea bwana.
Hapana, unipe simu.
Hii siwezi kupea.
Unipe simu yangu.
Ah. Mrembo, unataka nimpe simu?
Unipe simu yangu bro.
Bro bwana, tutakosana. Wenda kuweka chini kwanza sasa.
Hapana, unipe simu yangu bro.
Wewe ndakuweka chini bro.
Unipe simu.
Niachana na mimi. Ah ah.
Unipe simu yangu.
Kweli. Bwana ile jeshi hapo huyu jamaa tu nini tumpeleke nini?
Unipe tu simu niende.
Uende wapi? Ulifanyia nini mrembo?
Unipe simu nimuende.
Mrembo. Kuja hapa bwana, huyu mtu tumweke ndani bwana.
Babe.
Eh, ulifanyia nini?
Babe. Babe, sasa uniamini juu ya huyu jamaa?
Kama anakupenda ubaki na simu yake.
Uniamini juu ya huyu jamaa? Agal toto.
Shika. And usikubali simu kupeana.
Babe.
Usikubali, acha ni kwa mfuko. Usikubali kupeana hii simu.
Babe.
Inapeleka police station. You get arrested for killing my mom.
Good.
I never killed your mom.
What did you do?
Ataji explain huko na lawyer.
Ni accident.
Me, I don't want to know that. But sasa wewe, you just know me and you are no, never.
Yes.
I don't see you. Enda zako. Vile tulipitia hii, enda huko. Mi naenda zangu. I don't care. Me, no, I don't care.
Sasa juu ya huyu jamaa ndio unanifanyia kitu kama hizo?
Hapana, hapana. Wewe ndio umejifanyia hivi. Hizi nini una text kwa simu yako? Simu ameangalia simu yangu. I have nobody else. Ni wewe ndio una date. Hakuna mtu mwingine na cheat. I have nobody else.
Babe. Babe, nimekuambia, nimekuomba msamaha, nimekuambia hizo kila kitu yenye iko hapo mimi sijui.
Ni nini basi?
Sijui.
Ni nini hizi?
Maybe ni shetani iliingilia lakini si mimi.
Shetani anaingiaje kwa simu yako? Shetani anaingiaje kwa simu yako?
Babe.
Shetani anaingiaje kwa simu yako sasa?
Babe, si unajua nakupenda?
Haunipendi?
Babe, nakupenda.
Niachilie kwanza. Haunipendi?
Huyu bro ndiye amefanya hizo vitu.
Hapana, mimi sitaki maneno zako.
Ni huyu bro ndiye amefanya hizo vitu.
Sitaki maneno. Enda. Enda. Enda.
Babe, sasa mbona unanigonga hivyo?
Enda.
Mbona unanigonga hivyo?
Enda. Enda.
Mbona unanigonga hivyo?
Enda. Enda.
Swali.
Si nimekwambia uende. Go.
Acha niende bwana. Sasa unadhani nitakubembeleza hapo kama mtoto?
Enda.
Sukae.
Leta mic yangu. Leta mic yangu.
Hata usike naweza tupa.
Usinishike mimi kwa sana.
Wewe ndio umeleta hizo vitu.
Nani?
Ni wewe ndio umeleta hizo vitu. Sasa nimekuachia huyo demu uende umuoe basi.
Mbona unapora msichana wake?
Nimempora aje?
Unafanya ni nini unafanya? Unaua mtoto wako.
Sijampora.
Uliua mamake kwa nini?
Kwani wangapi wamekufa road accident?
Ulikuwa unaendesha tu gari peke yake. Si ulikuwa drunk na ulikuwa sijui ati mnaenda na unapelekana kwa enda bwana, nitakugonga mimi mwenyewe. Na ni unaniudhi.
Usiniletee bwana, nitakutana na wewe hapa nje utaniona.
Nani?
Wewe.
Unajua kwanza, unajua hii gari inakaa ya serikali, naweza isimamisha saa hii na nikuweke hapa ndani.
Si uniweke.
Bro, unajua nataka kuweka ndani. Nataka kuweka ndani wewe.
Mimi wewe peke yako uniwezi.
Bana, unajua venye kesi si yangu tu.
Wewe uniwezi.
Venye kesi si yangu, nasikia? Wewe.
Bro, wewe unanijua kweli sio?
Bro.
Wewe unijui.
Wewe.
Wewe unijui.
Chungana na mimi bro.
Mimi sikuogopi.
Kama ni
Si uende. Unapigana na yeye kwa nini?
Kama ni kwenda wewe enda bana.
Mimi sikuogopi.
Unasikia?
Umesikia?
Kama ni kwenda wewe enda. Unasikia? Ndakufunua.
Mimi sikuogopi.
Wewe, hebu enda. Thank you nini zako.
Sikia babe.
Enda.
Nataka hiyo simu.
Enda. Hiyo nenda police station.
Hii inaenda polisi.
Unaweza enda uchukua Kamiti police station.
Yeah. Enda. Eh. Huko unajua hii mambo yote?
Sikuwa najua. Nilikuwa nasema tu ananisaidia sasa mume wangu amekufa.
Sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Tembee hivi. Sawa. Niongee hapo kwanza ndugu yangu.